Kwa majina naitwa Victoria Lamweki, ni mkazi wa eneo hili. Kwanza mimi nafurahia sana kwa mradi huu, maana ninao karibu. Watoto wengi naona wanacheza, wanaoga humu sana, kwa hiyo salamu na kuwepo, lakini vizimba havitoshi, eneo ni kubwa. Na mamba hawa wanakamata sehemu ambako kuna mawe mengi na hayo marindi tunaita sisi marindi kabila yetu. Kwa hiyo kule ndiko wanazalia na watu ndio wanakamatiwa huko. Lakini mimi nimeshuhudia vifo vingi, maana niko hapa watu kama maiti 4 nimeziona kwa macho zinagoesha hapa, lakini hatujaona msaada wowote ambao kwamba umefanyika kwa wananchi. Wananchi walikuwa wanachanga, wanajitolea, wananchi wanachanga michango, wanasafirisha ndugu zao. Sijui kama wanavyosema kwamba idara ya wanyamapori wanatoa msaada, hiyo siamini. Lakini kwa kuwa wanasema labda tuamini kwa vile. Lakini tunaomba ikiwezekana, hata kama mradi huu utashindikana kuongezwa, basi haya maji yavunwe. Kila mji uwe mradi, tutumie maji kwenye mji zetu ili kuokoa maisha kwa ujumla. Lakini kama vizimba vinapelea, hususan hapa sasa kizimba ni kimoja. Huko Mwibale kuna mji na huko ndiko kuna mamba. Waliokuja wataalamu kuangalia wasema kuna mamba jike anazaa sana yule mamba, na waliona mayai yake. Sasa hayo maeneo hayana kizimba na watu wako huko na wavuvi ni wengi wanaoga na ndio wanakamatwa. Afadhali sisi wakina mama tukamate sana, maana tunaenda kuchota na tahadhari, lakini wakina baba wanavua furu, wanatafuta mboga, wanakamatwa na wamesha kufa wengi sana. Tunaomba mtusaidie.
Kwa majina naitwa Juma Kasongi, mkazi wa kijiji hiki cha Kanyara. Ninayo furaha kabisa tena kutoka moyoni, nasema kwa dhati, baada ya kuona mradi huu kwa kweli tumefarajika sana wanakijiji wa hapa Kanyara, nikiwemo na mimi vile vile. Ila sasa nilikuwa ombi langu ni kwamba uwigo ungejaribu kutanuliwa kidogo ili uweze kupanuka kidogo. Ndio ombi langu hilo. Asanteni sana.
Fe Jackson ni katibu kitongoji cha Mwibale. Mimi niseme tu kwamba mradi huu ambao tumeletewa na idara ya wanyamapori tumeupokea kwa furaha sana, kwa sababu tumepoteza wananchi wengi, tumepoteza vijana wetu ambao wamekamatwa na huyu mnyama mamba. Ombi langu sasa kwa serikali kwa ujumla ni kwamba ukiangalia huu mradi umewekwa katika kitongoji hiki cha Msikitini ambao ni eneo hili hili la Kanyara, lakini pia ukichukua ramani ya kijiji hiki kina vitongoji takribani 4 5, Kasalazi, Gembale, Msikitini na Mwibale. Ombi letu tunaomba tuongezewe vizimba katika kitongoji cha Mwibale, tupewe kizimba na pia Kasalazi kama kuna uwezekano na Gembale pia. Itatusaidia hata pale sehemu ambapo wapate watu pa kuchotea maji. Changamoto ni kwamba vizimba havitoshi, tunaomba tuongezewe vizimba, tupate eneo la Mwibale, Kacherere pamoja na Kasalazi na Gembale. Asante sana.
Zaidi ya watu kama 6 wameshaliwa. Kwa hiyo changamoto ipo kubwa sana. Pamoja kwamba na mradi huu tumeupokea na tukujua changamoto, lakini wameupokea vizuri wananchi. Kwa nini wameupokea, Mheshimiwa Mwenyekiti? Mradi huu wameupokea kwa sababu sasa hivi ambayo ni sehemu ya kuchochea maji wananchi wetu, ambayo sasa viongozi wanapoelekeza kwamba angalau tuende pale kuepukana na changamoto zilizoko hapa. Na sasa mamba. Juzi hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, nakumbuka mamba imekuwa hapa kwetu. Taarifa tunazo. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba endapo watauboresha zaidi zaidi na zaidi, na tukatoa elimu kwa wananchi wetu wa kata hii ya Buliaeki pamoja na kijiji chetu cha Kanyara, nafikiri wananchi sasa athari itapungua kidogo, kwa sababu tayari mradi umeshaingia. Kinachotakiwa ni elimu tu kwa wananchi.
Naitwa afisa wanyamapori msaidizi daraja la pili Mohamed Mkoto, natokea mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA. Shauri ya Buchosa kweli kumekuwa na changamoto nyingi sana, kumekuwa na vifo vinatokea. Ukiangalia mikakati ya serikali ni pamoja na kulipa kifuta kinaitwa kifuta jasho na kifuta machozi kwa wale watu wote ambao wanakuwa wamepata madhara kutokana labda kuharibiwa mashamba, lakini watu wengine kujeruhiwa, kwa maana ya unakuta labda mtu amekatwa mkono au vifo, wapendwa wetu kuondoka. Kwa hiyo kwa mwaka wa fedha uliopita 2021/22 halmashauri ya Buchosa ililetewa milioni 13 na elfu na milioni 13 milioni 13 na 450. Watu 61 ya watu 61 walilipwa hizi fedha. 50 na ngapi? 50 na kwa maana ya watu 7 walikuwa ni ambao walipata madhara ya kusababishiwa vifo na mamba, lakini hawa watu wengine ni uharibifu wa mashamba.
Hiyo fedha ililipwa na halmashauri.
Hapana, kulipwa na halmashauri. Hii ni fedha ambayo ilipwa na wizara kupitia mfuko wa usimamizi wa wanyamapori TWPF. Na kipindi cha nyuma sisi TAWA, nitaendelea. Kipindi cha nyuma sisi TAWA kwa maana ilivyokuwa idara ya wanyamapori, sisi ndio tulikuwa na mamlaka ya kulipa. Lakini baadaye sisi tulivyoingia kuwa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, kwa hiyo jukumu hili wizara ndo wanalifanya sasa hivi. Wanachokifanya ni mkurugenzi kupitia afisa wanyamapori wa wilaya. Na hii ndio changamoto ambayo tuko nayo kwa halmashauri yetu ya Buchosa. Hatuna afisa wanyamapori wa wilaya. Huyu ndio kiunganishi wa kumpa maelekezo mkurugenzi na kumshauri mambo yote yanayohusu wanyamapori. Na hizi kazi zote ndo anatakiwa afanye yeye, apokee taarifa kutoka kwa watendaji na kwa mabwana shamba kwamba bwana shamba la mtu fulani limeharibiwa kiasi hiki. Kwa hiyo mkurugenzi anachofanya ni kuandika covering letter kwenda kwa katibu mkuu kwa ajili ya malipo. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumelifanya na mtaalamu pale Bwana Njau. Kuna watu 77 kata Maisome tayari tumeshatuma, wameharibiwa mashamba yao, lakini tuna watu watano ambao watatu wanne ilikuwa ni vifo ambao wamesababishwa na mamba, lakini mmoja ni majeruhi. Kwa hiyo hizi taarifa tumeshazituma kwa mwaka huu, tumetuma mwezi uliopita. Ya, lakini sasa kikubwa zaidi ndo kama mtaalamu anavyosema hapa, viongozi wetu wa vijiji kwa maana ya afisa mtendaji na mabwana shamba wamekuwa hawasaidii wananchi. Kwa hiyo tunaomba wajitahidi kuwasaidia wananchi kwenye hili, na taratibu ni rahisi tu. Ikitokea mpendwa wetu amepata matatizo kwa maana ya kifo, kinachotakiwa ni taarifa tu hospitali ya daktari athibitishe.
Hili ziwa ni zawadi kwa Watanzania kwa ajili ya kulitumia. Sasa kabisa mtu anajaribu kutafuta haki yake ya msingi, hafahamu, hajaelimishwa, anakuja amejeruhiwa na mamba au amepoteza mtu wake, halafu anapewa majibu ya kwamba umeenda kumvamia mamba mita 60. Ni lugha ambayo sio sahihi sana. Mimi nitoe rai na onyo kwa watendaji na watumishi wa aina hii. Chama cha Mapinduzi hakiwezi kuwavumilia. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sengerema hakina sababu ya kuendelea kufanya kazi na watumishi wa namna hii. Kama liko jambo mtu amejibiwa lugha ya namna hiyo, sio sahihi na haikubaliki.